Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na TEAM ZARI, the Boss Lady. TEAM ZARI bwana wameweza kuona, TEAM ZARI wameweza kuona kitu ambacho Hamisa Mobetto bwana akaweza kukiandika, na mimi nimeweza kukuletea yale mambo matatu ambayo Hamisa Mobetto akaweza kuiandika, mambo fulani hivi mazito sana ambayo watu wengi wameyaelekezea kule kwa upande wa pili, kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na familia yake kwa kitendo cha kumkataa mtoto wao ambaye ni Dylan. Atapata vizuri eh? Yeah. Kwa hiyo babake mlezi wa Diamond Platnumz ambaye ni Mzee Abdul aliweza kufanya interview pia akaweza kuulizwa kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz pamoja na Dylan. Akaambiwa bwana, wewe ndo mzee bwana ambaye ulifika pale mpaka kwenye 40, yule mtoto ndo ukamtoa ndani wewe kama babu, unaona bwana. Akadai kwamba ya ni kweli. Akaambiwa sasa, je, unaongelea vipi kuhusiana na issue hiyo ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz kuonekana sasa hivi yule mtoto kama sio wa Diamond Platnumz, Diamond anamkataa. Mzee Abduli akasema kwanza yule mtoto alipewa jina lake Mzee Abduli, ambaye yule mtoto pia anaitwa Abduli, Abduli Nasibu, unaona bwana. Lakini pia akasema na hilo jina alipewa siku ile, siku ya 40 ya huyo dogo ndo aliitwa Abduli. Lakini pia Diamond Platnumz alikuwa hayupo nchini, so alikuwa ameenda zake kwenye mashughuli yake huko. Aliporudi akafika akasema okay, baba asante sana kwa kuja na nini kusupport, lakini pia akampatia na jina jingine tena ambalo ni Dylan. Kwa yule mzee yule mtoto manake ana jina la yule baba mlezi wa Diamond Platnumz Abduli, lakini pia ana jina hilo ambalo alipewa na Diamond Platnumz Dylan. Kwa hiyo unaweza ukaona pia hiyo ni issue nyingine, siri kabisa za ndani kabisa. Yule mzee aliweza kuzungumza kwamba bwana yule mtoto hilo jina Dylan alipewa na Diamond mwenyewe lakini mama wa mtoto ambaye ni Hamisa Mobetto alimpa jina la baba wa Diamond Platnumz ambalo ni Mzee Abduli. Unaona bwana, ambao ni Abduli, au sio? So yeah, manake hiyo ni siri ambayo Mzee Abduli aliweza kusema, na akadai kwamba kama Diamond Platnumz bwana yule mtoto sio wa kwake, kwa nini alikubali kuenda mahakamani na mahakama ikatoa hukumu kwamba Diamond Platnumz anatakiwa atoe kiasi fulani kwa wakati fulani kwa yule mtoto kwa ajili ya child support. So kama ingelikuwa yule mtoto sio wa kwake, manake mpaka mahakama kuja kufanya hivyo, it means kuna tayari maprocedure yote ameshafuatwa, amepima DNA, mtoto kweli ni wake. Ndio maana sasa mahakama ikaamua kufanya kitu kama hicho. So akadai kwamba laiti kama angelikuwa sio wa kwake, yale mapurupushani yote ya kwenda mahakamani kwenda wapi yasingelitokea. Unaona bwana. So Mzee Abdul akasema wakae tu chini waongee na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye alitetea kwa upande wake kwamba bwana Diamond yule ni mtoto wake, sema tu ndo hivyo janja janja labda za hapa na pale. Sasa hapa timu Zari the Boss Lady baada ya kuona Hamisa bwana kaandika ujumbe ambao ulikuwa una mambo matatu kwamba once you realize the power of your tongue, you won't say just anything. When you realize the power of your thought, you won't entertain just anything. And once you figure out the power of your presence, you won't be just anywhere. So ni mambo matatu ambayo Hamisa ameweza kuyaongea. La kwanza, ukigundua nguvu ya ulimi wako huwezi kuwa unaropoka ropoka kichochote kile kinachokuja kwako. Ukigundua the power of your thought, nguvu ya fikira zako, huwezi uka entertain chochote kinachokuja mbele yako. Ukigundua pia the power of your presence, nguvu ya uwepo wako sehemu fulani, huwezi ukawa kila sehemu ambayo bila mpango maalum, yani unakuwepo kuwepo tu kila sehemu, wewe upo tu kila sehemu, wewe upo tu, ni haujui nguvu ya uwepo wako sehemu fulani. So hapa TEAM ZARI wakaja wakaandika nyo nyo yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo sasa hivi ndo amerealize the power of tongue.
Anasema kwamba amesahau pale ambapo alikuwa akizungumza vitu vya hovyo vichafu kuhusiana na mwanamke mwenzie. Anasema leo ndo amegundua. Anasema kwamba bado tu karma itakusugua mno. Anasema kwamba karma, mimi naku appreciate sana kwa sababu umeweza kumvisti huyu mwanadada mapema sana. Hawa ni TEAM ZARI wanasema kwamba leo ndo amegundua nguvu ya ulimi, wakati mwanzo alikuwa akimsema vibaya mwanamke mwenzake. Manake hapa sasa wanamaanisha ni Zari the Boss Lady, pale ambapo Hamisa Mobetto alikuwa anasema mara oh, wapangaji jamani, jiandaeni kuchomoka kwa sababu mwenye nyumba ameingia. Wapangaji bwana, jiandaeni sijui kufanyaje kwa sababu mwenye nyumba ameingia. Kwa hiyo hapa watu wanasema leo ndo amegundua the power of tongue, wakati alikuwa akizungumza mambo machafu kuhusiana na Zari the Boss Lady. So huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba pale ambapo unagundua once you find that Diamond Platnumz sio baba wa mtoto wako, anasema kwamba na umekataa kumwacha na kuiacha familia yake ili mtoto wako abaki alone, ndo unaanza kujiandikisha andikisha vitu visivyokuwa na msingi. Yakaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyu, pale ambapo utagundua kuwa mtoto wako hatakiwi na baba yake, anasema pia kwamba ndipo ambapo unaanza kuandika quotes ambazo zitakupa amani ya moyo kidogo. Hawa ni TEAM ZARI the Boss Lady wanasema hivyo vitu vyote kaweza kuviandika ni kwa sababu kagundua kuwa Diamond Platnumz bwana hamtaki mtoto, so anaanza kuandika quotes mbalimbali ili kuweza kujipa angalau aueni kwenye moyo wake. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, hebu niwekee comment yako hapo chini chap chap, na mimi nitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.